Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Mei 15, 2024, ukitazama kalenda yako siku ya leo, baada ya Young Africans kuchukua ubingwa, taarifa za tetesi zimekuwa kama haziji kwa wingi sana hivi sasa. Kikubwa ambacho kinazungumziwa zaidi, ubingwa wa 30 wa Young Africans. Sasa kwenye Sport Info na kuletea mwendelezo update kuhusu dili la Chadrack Boka kutoka FC Lupopo kwenda Young Africans. Pointi ya msingi kwa story kama hizi, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Sasa taarifa za tetesi zinaendelea, ni kwamba dili la beki wa FC Lupopo DRC Congo Chadrack Boka limefikia patamu, ambapo yasemekana mabosi wake wanatarajiwa kutua Dar es Salaam wakati wowote ili kumalizia majadiliano ya mkataba na viongozi wa Yanga ili asajiliwe kwa haraka. Taarifa zinasemekana kwamba katika dili hilo FC Lupopo imeitaka Yanga iweke mezani dola 100,000, takriban kama shilingi milioni 260 ili kununua mkataba wake ambao umebakiza mwaka mmoja kumalizika. Awali taarifa za mwanzo zilikuja kwamba bosi kubwa wa Yanga ambaye alikuwa na mazungumzo na mabosi wa FC Lupopo nchini DRC Congo ili kufikia muafaka kumpata star huyo anayetajwa kuja kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa ambaye Yanga itaachana naye mwishoni mwa msimu huu. Baada ya mazungumzo hayo, FC Lupopo imeweka wazi mkwanja ambao unautaka kwa ajili ya kumwachia beki huyo wa kushoto ambaye amekuwa tishio hasa kutengeneza nafasi za mipira ya krosi. Taarifa za kusemekana za ndani kutoka katika kikosi cha FC Lupopo zinasema mabosi wa timu hiyo watawasili Dar es Salaam muda wowote kuanzia sasa ili kufanya makubaliano ya mwisho na uongozi wa Young Africans. Lakini fahamu kwamba FC Lupopo imekuwa na uhusiano wa miaka mingi na Yanga, na mwanzoni mwa miaka 2000 iliwahi kuuziana mastaa Patrick Katalai, Picho Kongo na Aluki Wanuka ambao walitamba kwa miaka kadhaa pale Jangwani. Taarifa za kusemekana kutoka ndani ya Yanga zinasema mabosi wa klabu hiyo watakutana na uongozi wa mchezaji huyo ili kumalizana nao, ingawa tayari walishakubaliana kila kitu wakati wakiwa Lubumbashi. Fahamu Yanga imepanga kufumua kikosi na kukiweka sawa, ndoto zikiwa ni kucheza hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao 2024-25. Tayari imeshafuzu kucheza ligi ya mabingwa baada ya kutoa ubingwa wa ligi kuu bara majuzi na kubeba ndoo ya tatu mfululizo ambayo imepanga shangwe lake lianzie huko jijini Dodoma. Mechi mbili za mwisho dhidi ya Dodoma Jiji na ile ya Prisons ambayo itachezwa Dodoma badala ya Dar es Salaam ili kupanga gwaridi la aina yake kuanzia pale bungeni Dodoma. Haya bwana, sherehe za Dar es Salaam Young Africans, na hizo ndo tetesi za usajili update nikiwa nakuletea mwendelezo. Sitakuacha kuletea update point ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, lakini pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Saluni zetu zilikuwa wazi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka sasa hivi hapa ambapo nakupa habari njema, zipo wazi. Kama bado uko njiani unatoka kazini unasema mida hii nitapata wapi mpaka kufikia saa 4 usiku saluni ambayo itakuwa wazi, basi fika katika saluni zetu, ziko wazi mpaka pande za 4 kamili za usiku. Matawi yetu yote Dar es Salaam kuanzia Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Maliasili kwa upande wa Kigamboni, Big Shangwe ndani ya Kigamboni na pale Kibada shule Kigamboni. Wala usiogope muonekano wa saluni zetu, na ndio maana tunakwambia karibu upendeze. Fahari yetu ni kukuhudumia mteja wetu na ukapendeza kwa bei nafuu. Tunanyoa nywele kwa shilingi 2000 na kuosha bure kabisa. Tunafanya huduma nyingine kama kupaka black, kupaka wave, tunafanya scrub za aina zote, pedicure, manicure na steamer. Lakini katika saluni zetu za kike tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000 za Kitanzania, tuna dry kwa shilingi 3000 na simple makeup ni shilingi 5000 za Kitanzania. Tunasuka mitindo ya nywele aina yote, tunafanya bonding, pia tunashonea weaving. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram Ujionie wateja wetu wakipendeza kupitia official JRMtita_unisex. Pia ujionie mandhari nzuri ya saluni yetu na vifaa bora vinavyotumika kutolea huduma na vya kisasa, tukizingatia zaidi usafi. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa JNR Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni JNR Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa, push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. JNR Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.